Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 0031109456500001. Kwa akaunti ya Euro, account number 0031109456500002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV Afrika, wapaswa uielewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunawakaribisha tena katika kipindi chenu pendwa, kipindi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinapokea masuala yenu na baadaye kuyapatia majibu baada ya kukusanya masuala ya kutosha insha Allah subhanahu wa ta'ala. Bila kupoteza wakati insha Allah subhanahu wa ta'ala, tuko tayari kupokea simu zenu kupitia nambari za simu ambazo mnaziona hapo kwenye runinga zenu, kwenye TV zenu. Basi moja kwa moja tuanze kupokea maswali, tukisisitiza tu kwamba unapopiga simu hakikisha kwamba wakati wa kupokea simu basi TV yako umezima sauti yake, ili tuweze kusikilizana na kuweza kulipata vizuri swala lako, ili na baadaye tuweze kulijibu kwa namna ambavyo inavyopasa kujibiwa. Kipindi ni Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano, siku za Jumamosi kama ya leo, na vile vile siku za Jumapili kuanzia wakati wa saa 3 kamili mpaka saa 4 za usiku. Ni kipindi cha muda wa saa moja. Maswali yanakuwa ni mengi, kwa hiyo kila mmoja anapaswa kwamba atumie vizuri fursa hiyo ili aweze kuuliza swali lake, ili aweze kupata majibu ambayo yanayostahiki. Ni kupitia Africa TV, TV yako ambayo imejiweka tayari kwa ajili ya kuhudumikia jamii yote ambayo inazungumza kwa lugha ya Kiswahili. Ni watu ambao ni zaidi ya watu wa milioni 100 wanaozungumza katika lugha ya Kiswahili. TV Africa ina jitihada za kuhakikisha kwamba wote hao inawafikia popote ulimwenguni. Kwa hiyo kuanzia wakati huu tunaanza kupokea maswala yenu. Nambari za simu ni ambazo zinatokeza hapo kwenye TV zenu. Mnapiga moja kwa moja na sisi tunasajili maswala yenu, na tunapojihisi kwamba tumepata maswala ya kutosha, basi tunaanza vile vile kuanza kujibu maswala hayo ambayo yatakuwa yametufikia. Kipindi ni Uliza Ujibiwe, Uliza Ujibiwe kupitia Africa TV. Ni saa 3 kamili mpaka muda wa saa 4 kamili za usiku. Maswali tunasisitiza tu kwamba yanapoulizwa basi mtu ahakikishe kwamba anakuwa mbali au sauti ya TV imezimwa kabisa ili tuweze kusikilizana, kwa sababu bila kuzima TV inakuwa ni vigumu kuweza kusikilizana. Kwa hiyo tunasikilizana vizuri kupitia kuzima TV, sauti ya TV yako. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Ibrahimu, unatokea Morogoro.
Nani?
Ibrahimu, unatokea Morogoro.
Ibrahim. Ibrahim kutoka Morogoro wa jina. Naam, swali lako.
Swali langu nauliza hivi,
Ndio.
tunajua kwamba kuswali mbele kama mbele ya kaburi ni makosa.
Ndio. Ndio.
Sasa ikiwa msikiti ulijengwa alafu mtu akafa akazikwa mbele ya msikiti,
Ndio.
sasa hapo watu labda wakaja kizazi kingine na kuswali mbele ya kaburi ni dhambi. Sasa watu hapo wafanyaje? Je, walitoa ile kaburi au msikiti wauvunje wajenge kwa pengine hapo?
Aha. Nimekupata Ibrahim. Na swali lingine?
Swali jingine nataka nijue uhusiano uliokuwepo kati ya Uislamu na siasa. Maana naona kuna baadhi ya viongozi wa Kiislamu wakuwa wanajihusisha kwa namna moja au nyingine kwenye mambo ya siasa, mara anaongelea kuhusu, yaani hivyo kiufupi tu Uislamu na siasa uko vipi?
Uislamu na siasa uko vipi? Sasa tumekupata inshallah. Na swali lingine?
Hapana, ndio hilo.
Ni ndugu yetu Ibrahim huyo kutoka Morogoro na maswali yake mawili. Hilo ni swala kutoka Morogoro. Morogoro ni nchini Tanzania. Huu ni mji ambao upo si marefu na Dar es Salaam. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Azara Ramadhani kutoka Mwanza.
Nani?
Naitwa Ashura Ramadhani kutoka
Fatma Ramadhani.
Ashura Ramadhani kutoka.
Naam, swali lako.
Swali langu nauliza hivi,
Naam.
eti kunyoa nyusi ni haramu?
Sauti haiko vizuri, sisikii vizuri.
Kunyoa nyusi ni haramu?
Sauti haisikiki vizuri, sauti yangu haisikiki vizuri kabisa.
Nilikuwa nauliza hivi,
Ndio.
kunyoa nyusi ni haramu? Kunyoa nyusi.
Kunyoa nyusi. Aha, kunyoa nyusi. Naam, swali lingine.
Ni hilo tu.
Shukran. Dada yetu huyu anaulizia kuhusiana na hukumu ya kunyoa nyusi. Na mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kakaangu Yahya Hassan bila shaka.
Yahya Hassan kutoka Mombasa, Kenya.
Naam, karibu sana kaka, hali yako?
Sasa alhamdulillah, tushukuru Sheikh, alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, karibu bwana.
Sasa Sheikh, swali langu
Ndio.
hivi, majuzi na jana nafikiri kulitokea magonjwa kule Uchina, ule ugonjwa wa corona.
Naam. Naam.
Sasa kuna video zinazunguka pamoja na shekhe anatoa fatwa, anasema hawa Wachina wamelaniwa, hawa yote ni laana hawa, kwa sababu walichoma Qur'ani, ni laana kwa Wachina hawa. Hiyo video inazunguka na clip inazunguka, sauti ya huyo shekhe anaelani namna hiyo. Sasa shekhe, swali langu liko hapa.
Ndio.
Je, mtu aweza kutoa fatwa namna hiyo na ilhali kule kule Wachina pia wako baadhi ambao ni Waislamu, changanya namna hiyo? Je, shekhe, mtu kutoa laana namna hiyo ni sawa katika mitandao?
Sawa sawa. Naam, lingine.
Kwa leo ni hilo peke yake. Shukran wa jazakallahu khair.
Shukrani kaka Yahya kutoka Mombasa, Kenya. Naam, hii ni kutoka Mombasa nchini Kenya. Mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa vipindi vyetu maarufu sana kutoka Mombasa nchini Kenya. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Habari za siku Sheikh?
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mwalimu Mudathir kutoka mkoa wa Kagera, wilaya ya Kyerwa.
Naam, Mwalimu Mudathir. Hali yako Mwalimu Mudathir?
Alhamdulillah,
Naam, naam. Karibu sana Mwalimu Mudathir.
asante sana. Swali langu linakuja kama ifuatavyo.
Ndio. Ndio.
Labda mimi ni mtu wa Ahli Sunna wal Jamaa,
Naam.
nimeenda kusali swala ya jamaa msikitini, lakini nikakuta imam
Ndio. Naam.
ibada yake anaipeleka tofauti na watu wa Ahli Sunna wal Jamaa.
Ndio. Ndio.
Mfano, anasoma kunuti, anafanya adhikari za dhahiri, alafu wanafanya na zile dua za dhahiri.
Naam. Ndio.
Mimi ambaye nimekuwa mamuma kama mtu wa nani Sunnah wal Jamaa, ibada yangu ikoje kisheria?
Naam. Aha. Swali lingine?
Naam, na ni hilo tu Sheikh.
Asante, asante. Shukran.
Shukrani.
Yeah. Naam, ndugu yetu Mudathir huyo kutoka Kagera huko, kutoka Kagera. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ukhti, unatusikiliza kupitia TV, zima sauti ya TV.
Naitwa Mariam Juma.
Mariamu Juma.
Naitwa Mariam Juma.
Ndio. Swali lako Mariamu Juma.
Swali langu
Ndio.
eti ninaposikia Muislamu akifa anazikwa kwa jina la baba au la mama, ninaposikia eti na kwa mama, kweli?
Anazikwa kwa jina la baba au la mama?
Naam. Tunapopiga simu tunasisitiza tuzime sauti za TV na ili kuweza kusikilizana vizuri. Ni Mariam Juma huyu, ameuliza swali lake kwamba maiti anapozikwa huyu. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari hapo studio?
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Bwana Salim kutoka Bagamoyo, Pwani.
Bwana Salum kutoka Bagamoyo Pwani.
Naam.
Salum nani tafadhali?
Salim Khatibu.
Na Sheikh Salum Khatibu kutoka Bagamoyo Pwani. Naam, swali lako.
Mimi swali langu lipo katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema man jara thawbahu khuyalau lam yandhuru Allahu ilaihi yawm alqiyama.
Ndio. Naam.
Sasa hii khuyalau kwanza maana yake sijapata vizuri,
Ndio.
lakini hapo kwanza kwenye swali hilo hilo, lakini hii nguo ndefu hii kwamba je, kuna watu mahususi ambao walikatazwa kipindi hicho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au katazo hili linahusu ummati Muhammad wote sallallahu alaihi wasallam wasirefushe nguo zao?
Naam. Swali lingine?
Imeeleweka vizuri shehe wangu hapo?
Naam.
Haya, sina swali lingine, ndio hilo tu hapo, pengine hii khuyalau, lakini pia la kuthibitisha makatazo ya haya kwamba alikatazwa Umar peke yake au alikatazwa watu wote, ndio hapo shehe wangu.
Naam. Aha, sawa. Haya, inshallah.
Sawa, jazakallahu khair.
Shukran. Ndugu yetu Salum Khatibu huyu kutoka Bagamoyo na ni mkoani Pwani huko. Na swali lake moja. Ni kutoka mkoani Pwani. Pwani ni nchini Tanzania, na Salum Khatibu huyo. Kabla ya hapo tulikuwa na Ukhti Mariam, yeye alikuwa ameulizia kuhusiana na mtu anapozikwa, je, anazikwa kwa jina la baba au anazikwa kwa jina la mama? Ndi swali lake alikuwa analiulizia katika muundo wa namna kama hiyo. Hili ndilo ambalo aliulizia. Na kabla hapo tulikuwa na swali kutoka Kagera kwa ndugu yetu Maalimu Mudathiri akiulizia kuhusiana na kusali nyuma ya watu ambao wanaleta kunuti na pengine adhkari pia wanazileta kwa sauti. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Ashura Ramadhani kutoka Mwanza.
Asha Ramadhani kutoka
Mwanza.
Mwanga.
Tumesahau walikuwa wanauliza kwamba eti kutinda nyusi sio kunyoa, kutinda.
Kuchonga.
Kuzichonga, kuzitinda.
Aha. Kuchonga nyusi. Haya, inshallah tumelipata Asha Ramadhani. Naam. Huyu alikuwa tu anafafanua swala lake la hapo mwanzo kuhusiana na nyusi, hukumu ya kuchonga nyusi, na sio tu kunyoa, lakini kule kuzichonga. Ndiko ambako anakuulizia huyu Aisha Ramadhani ambaye alikuwa analiweka sawa tu ili liweze kufahamika vile alivyokuwa amekusudia. Ni Aisha Ramadhani huyo. Tulikuwa tumesema kwamba kulikuwa na kabla yake vile vile kulikuwa na swala la ndugu yetu Yahya Hassan ambaye ni kutoka Mombasa. Alikuwa anaulizia kuhusiana na kadhia nzima kwamba kuna baadhi ya watu au masheikh ambao kwamba wamekuwa. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kheri,
Naam, tunazungumza na nani?
mimi naitwa Juma Kutea, niko Geita.
Juma.
Juma Kutea, niko Geita.
Naam, Juma kutoka Geita. Swali lako.
Naam shekhe.
Swali lako Juma.
Nitaka niulizie shekhe kuhusu swala la katuni.
Naam.
Huwa tunaona katuni zingine zinakuwepo kwenye TV. Sasa sijui likoje katika dini shekhe hilo.
Nini umesema?
Katuni.
Katuni. Katuni zinazokuwemo katika TV.
Naam.
Aha, katuni zinazokuwa zinakuwa zinafundisha nini katuni hizo?
Unakuta kuna vipindi vya watoto labda wanaweka katuni. Sasa naona kama vile ni picha ambazo katika Uislamu sijui kama zinasii au la. So nataka nipate ufafanuzi wake.
Kuhusiana na katuni kwenye TV.
Naam, naam.
Naam, tumeelewa hilo inshallah. Na swali lingine?
Haya, sawa.
Ni Juma huyo kutoka Geita. Geita anaulizia kuhusiana na katuni ambazo zinakuwa zinatumika katika TV. Katika TV ni ipi ni hukumu yake? Ndicho ambacho anataka kukijua kwamba je, zinafaa au hazifai. Katuni ambazo zinakuwepo katika TV na pengine zipo katika maeneo mengine kwenye mitaa, kwenye maeneo mbalimbali ya vyombo vyetu vya habari kwa wakati huu tuliokuwa nao. Naam. Haya ni maswali, na tulikuwa kabla hapo tumesema tumebakiwa na maswali matatu hivi, maswali matatu ya mwisho. Baada ya maswali hayo matatu tutakuwa tunakamilisha upokeaji wa maswali. Swali la kwanza katika matatu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Rashid Wadi kutoka Masasi.
Rashid Ali.
Rashid Wadi.
Rashid Ziadi kutoka Masasi, Masasi Mtwara hii.
Wadi. Wadi. Wadi.
Wadi. Rashid Wadi kutoka Masasi. Bahati mbaya huyu ametoweka Rashid Wadi kutoka Masasi. Ajaribu tena ili tuweze kumpata swala, kulipata swala. Tumebakiwa na maswala mawili ili kuweza kukamilisha kipindi chetu baada ya ndugu yetu kukatikiwa na swala lake. Tuna maswala mawili ya mwisho ambayo yatatukamilishia kipindi chetu. Maswala mawili ya mwisho kabisa. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Mr. Shirani kutoka Mbeya.
Mr.
Mr. Shirani kutoka Mbeya.
Shirali.
Yeah.
Naam, tafadhali uzima sauti ya TV uulize swali lako.
Nimepunguza.
Naam, swali lako.
Swali langu mimi nilikuwa nauliza, tumesuniwa kuoa wake wanne.
Naam.
Kwa misingi gani hiyo?
Kwa misingi gani vipi? Samahani kidogo.
Mwenyezi Mungu kwa nini aliruhusu watu waoe wake wanne?
Kwa nini ameruhusu? Una swali lingine?
Hilo hilo naomba kwanza jibu.
Tumekupata Shirali. Na Shirali huyu anauliza kwa nini Mwenyezi Mungu ameruhusu kuoa wake wanne. Haya. Mtazamaji, swali letu la mwisho bila shaka hili. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, na leo unatufungia swali lako tafadhali. Nani, unatoka wapi?
Unaongea na Rashid Wadi kutoka Masasi, nimerudi tena.
Naam, na Rashid Wadi.
Swali langu shehe, nikitaka nifahamu juu ya nusu fisaki, hekima yake ni nini?
Juu ya nini umesema?
Nataka kufahamu nusu fisaki hekima yake.
Nusu?
Nusu fisaki.
Nus? Umesema nini? Sijakipata vizuri. Umesema
Nataka nifahamu hekima ya nusu fisaki.
hekima ya?
Nusu fisaki.
Hilo neno sijalipata vizuri.
Ni nusu fisaki, acha isibali.
Rudia hilo neno.
Nusu fisaki hekima yake ni nini mpaka Mtume akaruhusu Waislamu nani wanaume wavae nusu, yaani nguo ambayo haivuki kongo mbili.
Nusu.
Ni nguo ambayo haivuki kongo mbili hizi.
Hekima yake nataka nifahamu kwa Mtume, yaani hiyo sunna ya kuto kuvuka nguo kongo mbili za miguuni.
Isbali sio? Isbali sio?
Acha isibali sasa.
Aha, ulikuwa unataka hikma ya nini ya kukataza isbali, si ndio? Aha. Sasa tumekupata. Una swali lingine? Naam, hayo ndiyo maswala yetu ya leo. Naona kuna simu moja imeingia hapa, kama wataturuhusu watu wa Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji. Mtazamaji, salamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Fatuma Saidi Muheza, Tanga.
Fatuma Saidi kutoka Tanga. Swali lako ukhti Fatuma. Bahati mbaya ukhti Fatuma ametoka na muda wetu umemalizika kupokea maswali. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi na baadaye inshallah tutarudi kuyajibu maswala yenu.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 074724.
4786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, baada ya mapumziko mafupi hayo yaliyoambatana na matangazo mafupi. Matangazo hayo kama mnavyoona, kulikuwa kuna namba hapo zikituhamasisha kuichangia African TV ili iweze kufanikisha yale ambayo inayakusudia kuweza kuwafikia zaidi ya watu milioni 100. Bila shaka mkiwa mnaniangalia vizuri haya mazingira mnayoona, mnaona kwamba kuna utofauti ya tulivyokuwa na tulivyo sasa hivi. Haya ni matokeo ya ile michango yenu ambayo mmekuwa mkichangia kupitia vyanzo mbalimbali na kupitia namba hizo ambazo mmekuwa mkizipokea. Tunawashukuru sana kwa michango yenu, ndio ambayo inaleta mabadiliko haya, na tunatarajia kwamba kwa michango yenu hiyo na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutakuwa na uboresho uliokuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo msiache, kila mmoja kwa kadiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomwezesha, tukielewa kwamba upo uwezekano kwamba shilingi moja ikashinda shilingi 1000. Kwa hiyo chochote kile ambacho nawe unacho unaweza kuchangia na ili watu waweze kufaidika na TV yako. Inshallah tunaanza kujibu maswala yenu. Swala la kwanza kabisa lilikuwa ni kutoka kwa ndugu yetu Ibrahim kutoka Morogoro, ambaye ameulizia nini kifanyike iwapo imetokezea kwamba mtu amezikwa mbele ya msikiti. Je, ni kaburi tuliondoe au tuondoe msikiti? Jibu letu tunasema kwamba Uislamu taratibu zake, kuna wakfu hasa kwa misikiti na kuna wakfu hasa kwa ajili ya makaburi. Na basi ni tufanye jitihada tuwafahamishe, kwa sababu wakati mwingine ya mambo yanafanyika tu kwa watu kumpenda mtu sana na vitu vya namna hiyo, ikafika mahala akaenda akazikwa mbele ya msikiti, akaenda akazikwa huyo mtu. Kwa hiyo tuelimishe watu hawa wenye familia ili ifike mahala tupate maridhiano ya pamoja kuweza kuondosha maiti hiyo katika msikiti na kumzika sehemu ambayo wanazikwa watu wengine, ubaki msikiti kwa msikiti kwa ajili ya ibada za sala, ni si katika eneo la kuzikia maiti. Hili ndilo ambalo tunalijibu. Lakini vile vile Ibrahim aliuliza swala lingine akiulizia mahusiano yaliyopo kati ya Uislamu na siasa. Kwa ufupi kabisa tuseme kwamba Uislamu ulivyo utaratibu wake, Uislamu ni kama wanavyozungumza wanachuoni kwamba alislamu nidhamun shamil yatanawal madhahiri alhayata jamia, kwamba Uislamu ni mfumo mzima wa maisha ambao unagusa kila kipengele cha maisha. Kwa hiyo hakuna kipengele cha maisha ambacho Uislamu haukigusi. Hii ndio tabia ya Uislamu. Tabia ya Uislamu ilivyo ni tofauti na tabia ya dini nyingine, ni tabia na taratibu nyingine zozote utakazozikuta, utakuja kukuta kwamba Uislamu uko tofauti na vitu vingine vyote hivyo. Uislamu umekuja kwamba mtu afikie mahala aseme kwamba inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kwamba sala yangu, ibada yangu ya hija na ibada zangu nyingine, lakini si hivyo tu, maisha yangu mpaka kufa Kwangu, vyote hivi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Uislamu hauna ile nadharia kwamba la Kaisari mpe Kaisari na la Mungu mpe Mungu. Yote sisi katika Uislamu yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yako yote yanatakiwa yaende kwa namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Uongozi wako, utendaji wako, muamala wako, akhlaq zako zote zinatakiwa ziende kwa namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuagiza na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Kwa hiyo Uislamu hautoi kipengele chochote. Isipokuwa sasa tunakuja kujikuta katika maeneo mengi ambayo kwa mfano labda Waislamu wanakuwa kwamba Uislamu hauna nafasi kama ndio unaotawala katika maeneo mbalimbali. Ikifikia hatua hiyo sasa, makubaliano yanayofikiwa kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ndio ambayo yatafika mahali kwamba ni eneo gani ambalo itakuwa kwamba litekelezwe na Waislamu na maeneo gani ambayo Waislamu pengine wanaweza kazuiliwa kulitekeleza kulingana na hali zao na uwezo wao. Lakini Uislamu hauna kipengele chochote kile cha maisha ambacho haihusiani nacho. Ikiwa Uislamu unazungumzia la ilaha illa Allah ambayo ndio la juu kabisa katika imani ya Uislamu, lakini vile vile unazungumzia cha chini kabisa, hata kuondoa taka barabarani. Uislamu unazungumzia na kutoa maelekezo hata mtu kwenda kujisaidia namna gani aende. Yote haya yanaelezwa na Uislamu na kufafanuliwa. Kwa hiyo hakuna kipengele ambacho Uislamu hautahusika nacho. Kwa hiyo siasa vile vile Uislamu unahusika nayo, lakini ni siasa ambayo si ile siasa ambayo inayozungumzwa leo, siasa ambayo inakuwa ni uongo, ni yote haya sio ambayo yanatakikana, lakini anatakikana kwamba mtu akiwa na siasa basi awe na siasa ambayo inazingatia utaratibu wa Kiislamu na maelekezo na mafundisho ya Uislamu. Hilo kwa ufupi tuseme kuhusiana na Uislamu na siasa. Ndugu yetu Fatuma na ndugu yetu huyu ni Asha Ramadhani ambaye ikiwa ameulizia kuhusiana na kunyoa nyusi na vile vile kuchonga nyusi, tunasema kwamba yote haya ni mambo ambayo yamekatazwa. Yote haya ni mambo ambayo yamekatazwa na mwanamke wa Kiislamu hatakikani kuyafanya hayo. Ni mambo ambayo ni hayatakikani kufanywa na mwanamke wa Kiislamu. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kwamba awe na utaratibu vile vile, nalo hili nalo waelewe kwamba Uislamu una maelekezo yake. Kwa hiyo hapaswi mwanamke kunyoa nyusi wala mwanamke hapaswi kuzichonga hizo nyusi. Haya ni mambo ambayo vile vile Uislamu umeyakataza. Ndugu yetu Yahya Hassan anaulizia kuhusiana na swala ambao hivi ugonjwa ambao umetokezea, umeanzia China. Ugonjwa huu ambao umeanzia China wa kusababishwa na virusi hivi ambavyo vinasababisha maradhi ambayo ni maradhi angamizi. Sasa kumetokezea kwamba baadhi ya Waislamu wamekuwa wakisema kwamba hii ni laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni laana ya subhanahu wa ta'ala. Tuseme kwamba ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asili tunasema kwamba matukio mbalimbali mabaya ambayo yanatutokea basi yanakuwa na ncha kuu mbili. Ncha ya kwanza ni ibtilaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni mtihani tu, lakini wakati mwingine vile vile inakuwa ni mtihani huo unakuwa ni kwa sababu kama adhabu, ili watu waweze kutanabahi, lakini hasa kujua undani wa hilo kwamba je, hii ni ibtilaa tu au hii ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo undani wake linakuwa linaeleweka, linafahamika na yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini msingi wetu ni kwamba ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, matatizo mengi ya yote ambayo yanatukuta basi msingi wake ni kwamba yametokana na matendo yetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alituelezea kwamba kuna mambo iwapo kwamba yatafanyika basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwapo kwamba kuna mambo haya yakifanyika basi kitakachofuatia baada ya hapo ni magonjwa ambayo waliotutangulia walikuwa hawanayo na wala walikuwa hawayajui. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba iwapo kwamba uzinifu utaenea kwa wingi, uzinifu utaenea kwa wingi na ifike mahala ambapo sasa unatangazwa hadharani, basi ikifikia hatua hiyo Kinachofuata ni magonjwa ambayo huko nyuma yalikuwa hayapo, magonjwa angamizi. Kwa hiyo upo uwezekano kabisa kusema kwamba hayo pengine kwa sababu magonjwa haya ni kwa sababu ya matendo yetu bila shaka ambayo tunayatenda. Na tunaposema kwamba tunayatenda, haina maana tu kwamba magonjwa hayo au matatizo hayo yanatendwa tu na asiyekuwa Muislamu. Na upo uwezekano wa kwamba baadhi yake yamefanywa na hata ambao ni Waislamu. Sasa kufikia mahala kwamba tukamlaani mtu fulani, kwa tukasema kwamba ni laana kitu fulani, hili kwa kweli ni kuingilia uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunachotakiwa tukiseme au tukutahadharisha ni kwamba watu tusifanye maasi, kwa sababu kufanya maasi na jeuri kunaweza kutupelekea kupata ghadhabu na adhabu za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hichi ndicho ambacho tunachotakikana kuishi nacho na kuwatakia subira wale ambao waliopatwa na matatizo mbalimbali, na wala tusiwaombee watu tu kupata laana na matatizo. Ama wale ambao wanaokuwa wanafanya jeuri ya makusudi, jambo la kwanza kabisa la kuombea ni kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba awaongoze hao, awaoneshe haki, kwa sababu hawajaijua haki. Hili ndio la mbele kabisa la kulifanya, na ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki kuwaongoza, basi ndio hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala awaadhibu. Labda hayo ndio tuyaseme kuhusiana na swala hili ambalo limeulizwa na ndugu yetu Yahya Hassan. Ndugu yetu Maalim Mudathiri kutoka Kagera anasema kwamba sisi watu ambao kwamba ni Ahlusunna wal Jamaa, lakini tunaenda kuswali katika msikiti, lakini msikiti tunakuta kwamba watu wanakunuti, wakati mwingine wanaleta adhkari kwa sauti. Ni nini? Je, sala zetu zitakuwa katika hali za namna gani? Kwanza naomba Mwalimu Mudathiri tuelewe kwamba mtu kukunuti hakumfanyi kwamba aitwe mtu huyo kwamba si katika Ahlusunna wal Jamaa. Hili naomba lieleweke na tuwe wazi sana, tuwe makini sana, kwa sababu kumekuwa na baadhi ya mambo na wakati mwingine yasio mtu anawezekana kwamba akawa amefika mahala ambapo kwamba amekinai kwamba kwa dalili zilizomfikia alizoziona akaona kwamba labda kukunuti, na hasa inakusudiwa hapa kunuti katika sala ya subhi, akaona kwamba kukunuti katika sala ya subhi si jambo ambalo kwamba si jambo la kisheria, si jambo la kisheria, au akaweza kusema kwamba ni bid'a, akasema hivyo. Baada ya kusema maneno haya akawa amehamasika, akafika mbali, akaona kwamba eti mtu anayekunuti huyu si katika Ahlusunna wal Jamaa. Kwa kweli huyu ataonesha kwamba ana tatizo katika ufahamu wake. Huyu ana tatizo la ufahamu wake, ana tatizo la ufahamu wake, kwa sababu waliokuwa wakikunuti ndio maimamu wa Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo maimamu wa Ahlusunna wal Jamaa walikunuti, na wako maimamu wa Ahlusunna wal Jamaa ambao hawakukunuti. Kwa hiyo tusije tukalichukulia kwamba swala la kukunuti kwamba ndio inayotofautisha kati ya Ahlusunna wal Jamaa na asiyekuwa Ahlusunna wal Jamaa. Leo hii kumekuwa na tabia ya wanasiasa ambao wamekuwa wakizitumia dini wakati mwingine kufikia malengo yao, wakijaribu kuwagawanya, si tu kuwagawanya hata wale Ahlusunna wenyewe, kuweza kuwagawanya, sasa kuanza kuwagawanya hao hao Ahlusunna wal Jamaa kwa vitu ambavyo kwamba si vigezo, si sababu au si nyenzo, si vitu ambavyo walikuwa wanawachuoni wakizingatia kwamba ndivyo vinavyotofautisha kati ya Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo hivyo ni lazima Mwalimu Mudathir tuwe na makini sana na kufahamu nini Ahlusunna wal Jamaa. Na hawa ambao kwamba wanafahamisha leo hii kumekuwa hizi zimekuwa sasa ni shiari, hata mtu anashikilia kwamba hii Ahlusunna wal Jamaa, kila mmoja anashikilia kwamba mimi ndio Ahlusunna wal Jamaa, mwingine asiyekuwa mimi si Ahlusunna wal Jamaa. La, Ahlusunna wal Jamaa si kitu ambacho kipo kwa mtu ambaye Ahlusunna wal Jamaa kwako maimamu ambao wanafahamika kwamba hawa ni maimamu wa Ahlusunna wal Jamaa. Maimamu wa Ahlusunna wal Jamaa yale waliokuwa wakiyafanya na yakazingatiwa kwamba ni katika matendo yao yanayofahamika hayo, walivyofahamu kitabu cha Allah na walivyofahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi hao wanazingatiwa kwamba yale waliyofanya ni katika matendo ambayo yalifanywa na Ahlusunna wal Jamaa. Ahlusunna wal Jamaa, hilo lifahamike. Au swala la kuleta azkari kwa sauti, kuleta Adhkari kwa sauti. Tuelewe kwamba kuna kuleta adhkari kwa sauti, baadhi wanachuoni wanaona kwamba kutokana na ahadithi, baadhi ya hadithi zilizopokelewa zilionyesha kwamba wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta adhkari kwa sauti, akileta adhkari kwa sauti, kama hadithi zinazoonyesha kwamba baadhi ya masahaba walikuwa wanafahamu kumalizika kwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusikia baadhi ya adhkari alizokuwa akizileta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu ambacho kwamba kinakatazwa, kitu ambacho kwamba kinakatazwa na wanawachuoni ni lile swala kwamba baada ya kumalizika watu kusali, sasa mtu halete adhkari mpaka kuna mtu wa kumlakinia, wa kumwimbisha kwamba sema subhanallah ndio aseme bismillah, kama subhanallah, kama hajasema yeye afanyi, yeye hasemi. Au kama iwapo kwamba atakuwa siku hiyo huyu imamu ana haraka akatoka, basi yeye halete adhkari. Huu ndio utaratibu ambao wanawachuoni hawautaki uwepo katika utaratibu wa namna hiyo, ingawa hapo baadhi wanachuoni wanaona kwamba iwapo litafanyika kwa baadhi ya nyakati kwa ajili ya kufundisha hakuna tatizo lolote, lakini isiwe ndio utaratibu unaopatikana. Na hili ni jambo ambalo wanawachuoni wanalizuia takribani wote kabisa wanaofahamika. Kwa hiyo tuelewe tu ni vipi vigezo ambavyo vinamtofautisha kati ya Ahlus Sunna wal Jamaa na yule ambaye asikuwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Dada yetu Mariam Juma aliulizia kuhusiana kwamba alisikia kwamba mtu anazikwa kwa jina la mama badala ya kuzikwa kwa jina la baba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba watoto waitwe kwa majina ya baba zao. Watoto waitwe kwa majina ya baba zao. Na tufahamu tu kwamba wakati wa kuzika mtu hazikwi kwa jina. Mtu hazikwi kwa jina kwamba sasa hivi ninamzika mtu fulani. Hapana, mtu anapofika kaburini anaingizwa mtu katika kaburi, wala hakuna nafasi kwamba leo hii sasa ni wakati sasa wa kutaja jina la mtu ambaye anafanya nini, ambaye anazikwa. Kwa hiyo uzikaji hauna mahusiano yoyote na jina. Kuzika hakuna mahusiano yoyote na jina la mtu. Hakuna mahusiano yote na jina la mtu. Kwa hiyo hata atakapokuwa ameitwa, lakini mtu hazikwi kwa sababu ya jina lake. Jina halina mahusiano na uzikaji. Uzikaji kuna kwamba tunamzika huyu mtu, tunamzika saa ni mwanamke au ni mwanamume, bila kuzingatia majina yake. Hilo ninaomba kwamba alielewe dada yetu huyu Mariamu binti Juma. Ndugu yetu Salim Khatibu kutoka Pwani, huyu Bagamoyo, anauliza kuhusiana na neno khuyala. Khuyala katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba man jara thawbahu khuyala, yule ambaye ataburura ngozi yake kwa kujivuna, kwa mavuno, basi khuyala ni kule mtu kufanya kwa maringo na kujivuna na kujifaharisha. Hiyo ndio khuyala. Hiyo ndio maana yake. Halafu akaulizia kwamba je, hili katazo ni kwa watu wote? Na mkatazo ni la watu wote, wanaume. Ni la wanaume, wanaume wote wanakatazwa kwamba kuvaa nguo ambazo watakuwa wanaburura kwa kujifaharisha. Wote wanakatazwa kufanya hivyo. Wote wanakatazwa kufanya hivyo. Kwa hiyo tuchukue kwamba ni jambo ambalo halipaswi kwamba mtu akawa ni mwenye kuvaa nguo akawa na burura kwa kusudio la kujifaharisha. Hilo ni jambo ambalo linakatazwa. Ndugu yetu, dada yetu ni alirudia huyu ambaye ni Aisha Ramadhani, alikuhusiana na nyusi na tumeshalijibu. Ndugu yetu Juma kutoka Geita, yeye anaulizia kuhusiana na katuni ambazo zinakuwa zinatengenezwa katika ma TV. Tunaelewa kwamba haya masuala ya makatuni leo hii ambayo yanakuwepo katika vipindi vya TV, hukumu yake ni baadhi ya sura ambazo zina wanawachuoni wanavutana katika wanawachuoni wa zama tulizokuwa nazo, kwa sababu huku nyuma kulikuwa hakuna masuala haya. Ilikuwa zamani kulikuwa kuna masuala ya vikatuni vya kuchonga na vitu vya namna kama hiyo. Sasa wanawachuoni alipokuja haya mambo sasa ya kutengeneza vikatuni hivi, wako ambao walivichukulia kwamba ikuwa kinachofanyika ni kwa ajili ya kufundisha, havitokuwa na tatizo vitu hivyo, Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa kipindi hicho masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakitengenezea vitu kama hivi, vitu vitoi, wakitengenezea watoto wao vitoi kwa ajili ya kuwapumbaza ili waweze kuendelea na funga, wakifanya vya usufi na muundo wa namna kama hiyo, pamba. Lakini katika zama za leo watu hawafanyi pamba, leo hii wanatengeneza kwa kompyuta na vitu vya namna kama hiyo. Basi wako baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba vinaingia katika namna kama hiyo, ikiwa ni kwa ajili ya kufundisha au kwa ajili ya kuwapumbazia watoto ili kuweza kufikia malengo fulani mazuri yanayokusudiwa. Wako wanaoliingiza katika eneo hilo, na wako ambao wanaolizuia kwamba ikiwa ni sababu ile ile ya kwamba ni aina ya taswiri na ni aina ambayo inamfanya kwamba mtu anajaribu kufanya tunasema kwamba ile hali ya kwamba kumuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba naye anaweza kufanya kama vile alivyofanya kuumba kwake. Kwa hiyo ameumba hivyo Mwenyezi Mungu, naye anaomba kwa aina yake, jambo ambalo limekatazwa kisheria. Kwa hiyo hiyo ni uwanja ambao bado wanawachuoni wanakuwa wanajadiliana, na baadhi wakarajihisha kauli hii na wengine wakarajihisha kauli nyingine. Kwa hiyo sana cha kuzingatia, tukiangalie kwamba kile kinachofanyika kwenye katuni hizo ni kipi. Ikiwa kwamba ni katika jambo ambalo kwamba lenye manufaa na zuri, basi tuchukue ile hukumu ya baadhi wanachuoni wanaona kwamba ni kiasi ya vitu kama hivyo vilivyokuwa vikifanyika kwa ajili ya watoto kuwapumbaza waweze kukamilisha funga zao na vitu vya namna hiyo. Na iwapo kwamba kutakuwa kuna mambo mengine mabaya, basi tuchukue kwamba hayo mambo mabaya hayakubaliki hata kama yatafanywa na mtu mwenyewe ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndilo ambalo naweza kumjibu ndugu yetu Juma kutoka Geita. Ndugu yetu Rashid Wadi, Rashid Wadi anaulizia yeye kutoka, huyu ni kutoka Masasi Mtwara. Anaulizia hikma ya kukatazwa isbali kule kuburura nguo. Nini hikma yake? Mtume sallallahu alaihi wasallama alionyesha kwamba hikma yake ni kukataza mtu kujifaharisha. Inaonyesha hii ndio hikma yake. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja katika maeneo mengi kwamba ilikuwa Waarabu wanaonekana kwamba anapofanya hivyo mtu anapokuwa na uwezo mkubwa, mtu basi anaposhona nguo basi huwa anashona mpaka ikafika kwamba anaburura katika hilo. Lakini hikma nyingine vile vile nguo inapofikia kiwango hicho, kikawaida kunakosekana usafi. Mara nyingi sana kuna kukosekana usafi wa ukamilifu, kwa sababu mara nyingi nguo za namna hiyo basi zikifika mpaka zinavuka tena mpaka kwenye vifundo, maana yake sasa inagusa chini, na huko chini kuna mambo mengi ambayo yanayokuwepo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya hikma ambazo tunaweza tukazitaja, na pengine mtu mwingine anaweza akawa ni mwenye kugundua hikma nyingine zaidi. Ndugu yetu Shirari huyu ameuliza swala hili, swala ambalo kidogo anasema kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu kuoa wanawake wanne? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu kuoa wake wanne? Tunamwambia ndugu yetu Shirari, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliumba. Sasa ambaye ameumba hapaswi kuuliza kwa nini. Hili swala si swala la kuulizwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala la yusalu amma yaf'al, yeye haulizwi lile ambalo alilokuwa amelifanya. Pengine nadhani ulichokuwa na kukusudia ndugu yetu Shirali, labda unaulizia hikma ya watu wanaume kuruhusiwa kuoa mpaka wake wanne. Ama tukija kwenye hikma kwa kweli ni nyingi sana. Hikma ni nyingi sana. Miongoni mwa hikma hizo kwanza ni kuzingatia kwamba maumbile ya wanawake na maumbile ya wanaume yanatofautiana.
Maumbile ya wanawake na maumbile ya wanaume yanatofautiana. Mwanamke kikawaida, mwanamume kikawaida, katika hali ya kawaida ya afya yake, yeye yuko katika hali ya utayari kipindi chote cha mwezi mzima. Lakini mwanamke hayuko katika hali ya utayari katika kipindi chote. Kuna siku ambazo anakuwa hayuko katika hali ya utayari, kwa maana kwamba anaingia katika siku zake. Lakini vile vile mwanamke kuna kipindi ambacho kwamba sasa utayari wake hata kama ukiwa nao basi ni mdogo, pengine wakati mwingine akiwa katika ujauzito huo umeshakuwa mkubwa, wakati mwingine amejifungua. Hasa kipindi hichi wakati mwenzake mwanamume yeye yuko katika hali ya utayari wote wa yanayohusiana na ndoa. Hili ni miongoni mwa hikma kuweza lisije likaleta matatizo kwa huyu mwanamume, akawa sasa anafikiria mengineyo. Hili ni moja ya hikma. Lakini hikma nyingine ambayo kwamba iko wazi na kwa kila mtu hasa katika wakati tuliokuwa nao ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeyaweka hivi anawajua wanadamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba aliweka hikma hii kwamba tukija tukiangalia leo katika ulimwengu, maeneo takribani yote katika ulimwengu, ukija ukiangalia idadi ya wanawake utakuta ni mara nyingi zaidi kuliko walivyo wanaume. Sasa iwapo kwamba itakuwa mwanamme, kila mwanamme anaoa mwanamke mmoja tu, utakuja kukuta kwamba wa idadi ya wanawake ambao hawana waume ni wengi sana, ni wengi sana, kitu ambacho kukosa kuwawa kupata waume basi kinaweza kikaleta madhara makubwa, na hili naona bila shaka limeonekana katika maeneo mbalimbali, na watu sasa hivi wanajaribu kulitafutia ufumbuzi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya hikma, ni sehemu ya hikma ambazo zinapatikana katika kupata ruhusa ya mwanamume kuoa, yule ambaye ana uwezo na ana uadilifu kuoa wake zaidi ya mmoja mpaka kufikia wanawake wanne. Bila shaka tutakuwa hizo ni hikma. Kuna hikma nyingine nyingi ambazo kwamba iwapo kwamba utafuatilia kwa makini ndugu yetu Shirali, utakuja kuziona kwamba zipo hekima nyingi tu katika hilo. Kwa hiyo tunataka kukuelezea tu kwamba la kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoamrisha jambo, anaporuhusu jambo, haulizi kwa nini kwa nini anaruhusu hili. Hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa haulizi, kwa sababu yeye ndiye anaumba na yeye ndiye mwenye maamuzi ya kile alichokiumba anakitaka kifanye nini. Kama ambavyo wewe unapokuwa kwenye nini shamba lako, mtu haji kukuuliza akakwambia kwa nini upande mpunga wakati kwa nini usipande miwa. Hawezi kukuuliza, labda anaweza akakupa ushauri, lakini hawezi akakuuliza kwamba kwa nini ufanye hivi na si vinginevyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu cha kuzingatia, lakini hikma ni nyingi sana. Tulitaja baadhi ya hikma hizo kwamba utayari wa mwanamke katika kuhusiana na yale mambo yanayohusiana na ndoa ni wa vipindi maalum, na baadhi ya nyakati huwa vipindi haya hana utayari ya kuyatekeleza majukumu hayo. Lakini mwanamume utayari wake ni mkubwa sana, utayari wake ni mkubwa sana, yani anakuwa mara nyingi muda wote yeye anakuwa na utayari. Lakini si hivyo tu, tukaona kwamba vile vile idadi ya wanadamu ilivyo, tunajikuta kwamba idadi ya wanaume ni chache kuliko idadi ya wanawake. Sasa idadi hii ya wanawake waliokuwa wengi wanahitaji kwamba nao hawa waweze kupata waume ambao watakuwa wanaishi nao, na ni jambo ambalo linapaswa kwamba kuzingatiwa, kwa sababu bila kuzingatiwa linaweza likaleta madhara makubwa ikipatikana jamii kubwa ya wanawake ambao hawana waume wakati wanahitaji kuwa na waume. Kwa hiyo ni kitu tu cha kuziangalia tena kiuhalisia tu. Sasa hivi nafikiri hata ambao kwamba huko nyuma baadhi walikuwa na nadharia na mitazamo za kupiga vita masuala ya kwamba mwanamume kuoa mke zaidi ya mmoja, nao sasa hivi wameanza kubadilika na kurudi katika ule uasili wa kwamba mwanamume awe na mke zaidi ya mmoja, isipokuwa yule ambaye hana uwezo wa kuima wa kuhudumikia hilo au hana uwezo wa kufanya uadilifu katika hawa ambao atakuwa amewaoa huyu, na abaki na mke ambaye ni mmoja mmoja tu. Na vile vile hapa cha kutahadharisha, kwa sababu tunapozungumza hii ni ruhusa.
Ni ruhusa ambayo ipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mwanamume kuweza kuoa zaidi ya mke mmoja. Sasa ruhusa hii isitumike vibaya, kwa sababu leo hii kumekuwa na baadhi ya wanaume hawa wanakuwa na utaratibu wao. Kuna baadhi ya wanaume hawataki kufanya kazi, hawataki kushughulika, hawataki kuhudumikia, wanataka wao wahudumikiwe kwa kila kitu. Kwa hiyo anachokifanya baadhi ya wanaume, anachokifanya anaoa, lakini si kwa maana kwamba anaoa mke, anachokifanya anaoa mfanyakazi. Sasa hili ni tatizo, ni tatizo. Kwa hiyo unakuta kwamba mwanamume anaoa mke wa kwanza, huyu alime muhogo, anaoa mke mwingine alime mpunga, anaoa mke mwingine au alime mahindi, na anaoa mke mwingine ili alime mtama. Hasa yeye anachofanya, hana shughuli yote anayofanya, yeye tu aitwe kwamba ni mume basi. Lakini mahitajio ya hawa wanawake wote ni lazima kwamba yeye hicho anachokipata wanawake ndiyo yeye anakusanya na kufaidika nacho badala ya kuwahudumikia. Sasa hii sasa ni utaratibu ambao huu si uoaji wa mume kuoa mke, lakini huu sasa ni mtu kwamba anaoa, lakini wale wanaoa anawaoa kama wawe ni wafanyakazi wake, na hili silo kusudio la ndoa. Kusudio la ndoa ni kwa maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanamume kwamba awe ni msimamizi, arrijalu qawwamuna ala nisa. Na kwa hiyo majukumu, unapooa mke mmoja uelewe kwamba una jukumu la kuhudumikia familia moja, lakini unapooa wake wawili uelewe kwamba sasa unatakikana kwamba uwe wewe ni mwenye kuhudumikia wake hao wawili, sio kwamba wanawake hao wawe sasa wanakuhudumikia wewe, kwa sababu kuna watu wanaoa katika utaratibu wa namna hiyo kwamba wahudumikie wao, kwa wanaoa wahudumu. Unapooa wake watatu uelewe kwamba unajiongezea jukumu vile vile la kuhudumia familia nyingine. Unapooa nne, sasa haya yote ni lazima uyaangalie, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita kongamano la vijana akamwambia kwamba man istata minkum alba'ata falyatazawwaj, mwenye uwezo wa kuhudumikia ndoa aoe. Ikiwa hana uwezo wa kuhudumikia ndoa, hata huyo mmoja bado mtu hatakikani aoe. Ikiwa mtu mwanamume hana uwezo wa kuhudumikia ndoa, anachotakikana kufanya huyu hata kuoa asioe mpaka pale atakapokuwa na uwezo wa kuhudumikia ndoa. Akiwa na uwezo wa kuhudumikia ndoa anahamasishwa sana aoe, na akiwa na uwezo wa kuhudumikia ndoa mke zaidi ya mmoja, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia afya na akamjalia uwezo wa kipato cha kuweza kuhudumikia zaidi ya mmoja, basi anatakikana kwamba afanye jitihada na ni mwadilifu, afanye jitihada aweze kusaidia hawa wanawake wengi ambao wamekosa waume wa kuwaoa. Kwa hiyo afanye bidii mwenye uwezo wa namna hiyo, mwenye uwezo wa kiafya, mwenye uwezo wa kipato na mwenye uwezo wa kiuadilifu, basi hakikishe kwamba habakii tu na mke mmoja. Hapana, oa wawili, oa watatu, oa wanne, kwa nao hawa wote uwaoe, na hapo utakuwa umefanya jambo kubwa sana na muhimu katika jamii. Lakini ikiwa huna uwezo, usiingie wewe ukaoa mke wa kwanza, ukaoa mke wa pili, mke wa tatu wakati au wanne, wakati uwezo wa kuhudumikia mke mmoja huna. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia vijana kwamba mwenye uwezo, ambaye ana uwezo wa kuhudumikia ndoa, basi aoe, na akaeka suluhisho, usaidizi kwa mtu ambaye hana uwezo wa kuhudumikia ndoa. Akasema kwamba ambaye hana uwezo wa kuhudumikia ndoa, basi anawajibikiwa yeye, anatakikana yeye awe ni mwenye kufunga, afunge. Ikiwa huna uwezo wewe wa kuhudumikia ndoa, unachohimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye la yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matakwa ya nafsi yake, anazungumza, anachokizungumza ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anachokutaka wewe, maadamu huna uwezo wa kuoa, basi ufunge. Ukitakapokuwa umefunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ukifanya hivi, hii itakupa nguvu wewe ya kuweza kuinamisha macho. Sisi tunaambiwa kwamba tuinamishe macho yetu, tusiangalie kwa matamanio wa wanawake, na wanawake wakaambiwa kwamba wainamishe macho yao wasiwaangalie wanaume kwa matamanio. Sasa wewe huyu mtu ambaye kwamba hana mke kikawaida, basi macho yake mara nyingi sana huwa hayainami, Hainami. Kila anapoangalia anaona, kila anayemwangalia anaona kwamba ni mzuri, kila anapojua jua anataka kujua uzuri wake huyu na huyu na yule uzuri wake ni upi. Sasa katika hali za namna hii, atakapokuwa amefunga, hii itamfanya kwamba aweze kuinamisha macho yake, aweze kuinamisha macho yake. Lakini sivyo vile vile mtu ambaye tayari ni baleghe, tayari ana uwezo, anakula na nini, huyu anakuwa kwamba kuna vitu vinazalika katika kiwiliwili chake, na hivyo kama ni mwanamme atakuwa anatamani mwanamke. Sasa ili kujihifadhi na kujistiri, basi hili suala la kwamba yeye awe ni mwenye kufunga kutamsaidia kwamba awe ni mwenye kuhifadhi utupu wake. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba kuoa mke zaidi ya mmoja, ni hekima zake, miongoni mwa hekima zake ni hizi ambazo tumezielezea. Hizi ni sehemu tu ya hekima zake, lakini tukiangalia kuna hekima nyingi sana, kuna hekima nyingi sana. Tabia ya mwanamume vile vile, tabia ya mwanamume huwa ana tabia ya kuangalia vitu tofauti tofauti, kupenda kuwa na vitu tofauti tofauti. Sasa hii ni tabia. Hii tabia atakapokuwa mtu ameoa mke zaidi ya mmoja, sasa ule utofauti atakuwa anaupata kiurahisi. Mwingine atakuwa anapenda apate labda mke ambaye ni mrefu, lakini bahati kawa mke mfupi. Wengine akiwa mrefu atataka mfupi, na vitu vingi ambavyo kwamba vinajitokeza kwa mwanamume, nayo ni raghaba na matamanio yake. Sasa hivi mtu anapokuwa ameoa mke zaidi ya mmoja, vinakuwa vinamrahisishia kujipata na hivyo kumfanya kwamba awe ni mwenye kutulizana. Kwa ujumla haya ndiyo masuala yetu ya leo ambayo tumeweza kuyakusanya. Kulikuwa na dada yetu Fatuma Saidi kutoka Tanga, lakini kwa bahati mbaya simu yake ilikatika na hatukuweza kupata swala lake. Bila shaka insha Allah subhanahu wa ta'ala ataungana nasi katika kipindi chingine. Tusisitize tu kwamba kuna haja kubwa kabisa ya kuweza kupata michango yenu ili kuweza kuboresha zaidi na kukifanya kwamba kipindi chetu hichi kizidi kuwa vizuri zaidi, na si tu kipindi hichi, lakini kuiboresha Africa TV ili iweze kutoa huduma zilizokuwa bora zaidi na zaidi na zaidi, uweze kufarijika na uweze kuelimika na uweze kufaidika ukiwa sasa unazidi kuiangalia Africa TV katika muonekano uliokuwa bora zaidi. Haya yote yatapatikana na pamoja na mengine yatapatikana pale ambapo nyinyi mtaweza kutoa mchango wenu kusaidia kuweza kufanikisha yote hayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe insha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka kipindi kingine, tunawaaga kwa kuambia kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu Ibrahim Ghulam.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110.
945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV Afrika.